Hello FBI. Leo ningependa tuzungumzie kitu kimoja ambacho sikukizungumzia katika video iliyopita, namna ya kuset a moving average ambazo zinatumika katika Bollinger Bands. Nina imani kila mmoja alinielewa namna ya kuset Bollinger Bands katika video ile iliyopita. Leo ningetamani kufundisha watu namna ya kuset zile moving average, namna gani ambazo zinaweza zikatumika au zikawasaidia katika kutrade, ambapo nilisema kwamba kuna negative moving average alafu kuna positive moving average, ambapo nilisema kwamba positive moving average zinakuwa zina act upande wa juu wa soko, alafu negative moving average zinakuwa zina act upande wa chini wa soko. Hivyo naomba uangalie namna ya kuziseti. Kama unatumia kompyuta unaweza ukaingia hapa kwenye insert, unakuja kwenye sehemu ya indicator, kisha utakutana wengine. Kuna kompyuta utakuta ukiingia, kama unatumia MT4, hii ni MT5. Kama unatumia MT4 zile moving average utazikuta hapa kwenye trend, utakuja kuzikuta hapa, lakini hapa mimi nimerahisisha, nimekuja kuziweka hapa, lakini pia hapo ukiingia utazikuta ambazo ziko mazingira haya hapa moving average, lakini pia unaweza ukaingilia mazingira haya, ni wewe tu. Kwenye MT4 utazikuta zipo kwenye trend moja kwa moja, hapa hutazikuta. Kwa hiyo unaweza ukaingia hapa kwenye trend. Na ni kwa nini ni trend? Nilielezea kwamba ni trend kwa sababu zinaelezea kwamba unaweza ukajua kwamba ni upward trend au ni downward trend au ni sideway trend kwa kufuata kulingana na zilivyokaa moving average. Kwa mfano kwenye time frame, kuanzia time frame ya 1 minute mpaka time frame ya 4 hour huwa tunatumia moving average ya 50 ambayo ni Mauro EMA, ambayo inatuonyesha kwamba tupo katika trend gani. Lakini katika time frame kubwa huwa tunatumia EMA ya 200, ndiyo inayotuonyesha kwamba trend ipo katika namna gani, kwamba trend ipo kwenye upward au ipo kwenye downward au ipo kwenye sideway. Sasa hapa mimi nataka nifundishe tu namna ya kuweka zile moving average ambazo tunazitumia kwenye BBMA, Bollinger Bands and Moving Average. Sasa ya kwanza nisema ni moving average ya 5. Sasa kama ni moving average ya 5, nakuja hapa kwenye moving average. Moving average inakuja hapa, manake kama ni hapa naweka moving average ya 5 ambayo ni period, alafu kwenye method hapa weka ni linear weighted hii hapa, alafu apply hii hapa apply, ndo tunakuja sasa, unataka itumike up au unataka itumike low. Sasa kama ni juu unaweka high, kama ni low inakuwa ni chini. Sasa kama ni high manake itakuwa ni positive EMA, manake unaweka high, manake hiyo inayoenda kuisave itakuwa ni positive nini EMA, ambayo ni moving average ya 5. Sasa kwenye shift inabaki vile vile, kwenye style unaweza ukaweka rangi yoyote ambayo utakuwa haujaitumia bado, ili isikuchanganya na vile vitu vingine ambavyo umeviweka kule. Rangi hapo ni chaguo la kila mmoja. Kwa hiyo mimi naweka moving average ya 5, naweka rangi hiyo hapo ambayo nabonyeza okay. Kwa hiyo nakuwa naiona kwamba moving average niliyoiweka ni hii hapa, ambayo nimesema ni moving average ya 5 ambayo ni nini? Ni positive EMA, ni positive EMA kwa sababu inakuwa acted high. Kama ni high manake ipo top kule ambapo ipo kwenye up. Sasa unakuja tena manake up inatakiwa ziwe mbili, kuna ya 5 na ya 10. Sasa nakuja nafanyaje? Nakuja naweka nyingine ya ngapi? Ya 10. Nakuja hapa hapa kwenye trend, kwenye trend, kisha natafuta moving average. Moving average hapa kwenye 5 nabadili naweka 10, manake naweka 10. Nikishaweka 10 kisha nakuja hapa hapa ni linear weighted hivyo hivyo. Hapa kwenye high ni hivyo hivyo kwa sababu nayo nataka iwe positive EMA. Pia nakuja hapa kwenye style na badili ili isifanane na ile niliyoiweka, na badili rangi hapa. Nakuja naweka rangi nyingine ambapo pia naweza nikaweka nyingine ambayo sijaiweka kule. Naweza nikaweka either hii red Au nikaweka nyingine yoyote utakayoipenda, lakini mimi naweka red kwa sababu nakuwa bado sija apply. Kwa hapa umeona zimekuwa mbili, kuna hii moving average ya 5, kuna hii moving average ya ngapi? Ya 10. Then baada ya hapo unakuja sasa unatengeneza zile za negative M ambazo ni ya 5, ni ya 5 halafu na ya 10, lakini zenyewe zinakuwa zina act down moving average, ambayo hapa ni ya 10, naweza nikaanza nayo tu hapo, lakini hapa kwenye high sasa kinachobadilisha hapa naenda kuweka row. Nikiweka row nabadilisha hapa rangi, naweza nikaweka rangi yoyote, aidha nikaweka hii pia, ni yoyote utakayoipenda hapa. Then nakuja naweka EMA nyingine ambayo ni negative pia, nakuja naweka moving average ya 5. Moving average ya 5 ambayo pia itakuja kuwa ni row. Hapa nabadilisha naweka 5, halafu ni row hivyo hivyo, nabadilisha hapa tu rangi, ambapo naweka rangi ambayo sijaitumia. Naweza nikaweka rangi yoyote au nikaweka naweza nikaweka green au yoyote tu ile, naweza nikaweka hii kwa sababu sijaitumia hapa. Kwa hiyo unakuwa unaziona kwamba hizi zimekuja chini, hizi zipo juu. Kwa hapo nakuwa nimeseti moving average, lakini kuna moving average ambayo sijaiweka hapa ambayo ni 50. Hii ni moving average ya 200, huwa naitumia katika mambo fulani ambapo nitazielezea pia, lakini nishazielekeza katika video zangu huko nyuma. Ukiangalia kwenye channel hii ya FBI 255 utakuta kuna video ambayo nilielezea moving average za Mauro, ambao kuna moving average ya 5, 13, kuna ya 50, 200 na moving average ya 800 na kazi zake namna zinavyotumika utaziangalia hapo. Lakini hapa unaongeza katika Bollinger Band and moving average, unaweza ukaongeza moving average ya ngapi? Ukaongeza moving average ya 50. Ukishaongeza moving average ya 50 pia utaona namna gani ambavyo inatumika kwenye nini? Kwenye Bollinger Band and moving average. Ambapo hapa badala ya kuweka hiyo 5 unaweka moving average ya ngapi? Ya 50. Then moving average ya 50 hapa kwenye method weka exponential, ndo Mauro EMA zote zipo hivyo. Alafu kwenye apply to hapa utaweka kitu ambacho kinaitwa cross, zenyewe zinakuwa hivyo, ndo Mauro alizifanya hivyo katika harakati za kutengeneza strategy yake, ambapo ndiye tunasema ni father wa market maker methodology MMM, ndio aliyetengeneza hivyo vitu. Kwa hiyo nakuwa nimetengeneza moving average ya ngapi? Ya 50, ambayo ni hii hapa. Naweza nikaibadili rangi ili tuelewane hapa. Rangi naweza nikaibadili, nikaiweka hii hapa, alafu nikaiongezea na uzito kidogo ili nizitofautishe na zingine. Inakuwa hivyo. Kwa moving average ya 50 inakuwa ni hii hapa. Kwa hii ni ya 200, hii ni ya 50 katika market yetu hiyo hapo. Kwa sasa inatakiwa katika kuzitumia uangalie vitu vifuatavyo. Sasa nilikuwa naelezea siku ile, nilikuwa nimeelezea kitu kimoja ambacho kinaitwa extreme, alafu nikaja nikaelezea kitu ambacho kinaitwa MHV, ambapo tulikuwa tunaizungumzia pair ambayo inaitwa ilikuwa ni USD card kama sikose, USD JPY. Nilikuwa naelezea hicho kitu ambacho nilielezea kitu ambacho kinaitwa MHV, kinaitwa na kitu ambacho kinaitwa extreme, na sifa zake nilizitaja ambazo zinaeleweka vizuri na ukizingatia zinakusaidia. Kwa mfano kama pair kama hii hapa, ukija kwenye market ya kawaida unaona setup ilikuwa imekutengenezea hapa, lakini setup iliyokuwa imekutengenezea hapa walikuwa wamekuficha MHV, walikuwa wamekuficha na nini, walikuwa wamekutengenezea extreme, lakini MHV wakakunyima. Manake market tukasema ni straight forward ambayo ilienda moja kwa moja na setup ambayo ni ndogo.
Kwa watu wa price action hapa walikuwa watakuwa walitumia kitu ambacho tunaita double bottom, ambayo ukija kwenye Bollinger Bands and Moving Average walikunyima kitu ambacho kinaitwa extreme, lakini walikunyima MHV wakakupa extreme 2, kwa sababu ukitaka kuangalia kwamba hapa pana sifa zote za extreme, kwamba walikupa moving average ya ngapi hii, ambayo ni moving average ya 5, ilitakiwa iwe ya 5 hapa, ya 5 nikaweka 15, sorry, lakini ni hivyo, inatakiwa iwe nje, ifomike huku nje, ndipo utakapojua kwamba kumbe hii ni moving average ya ngapi ipo nje ya Bollinger Bands na hii ni extreme. Lakini wakaja wakakunyima kitu ambacho kinaitwa nini? MHV. Lakini market hii ilivyoenda hivi ikaenda huku juu, tunaona ilitengeneza kitu kama consolidation hapa, ambapo ilikuwa inatengeneza zone. Sasa tunaona zone hii ipo mkabala na zone hii, tunasema market inatembea kutoka kwenye zone moja kwenda kwenye zone nyingine. Kwa market unaona kwamba zone hii ipo mkabala na hii zone. Kwa nini ilifanya hiki kitu? Ilikuwa inaiobey hii zone ya hapa. Tunasema market inafuata kitu ambacho kinaitwa PPF. Tunasema past, present and future. Tunasema past and present inaitengeneza kitu ambacho kinaitwa nini? Future. Kwa hiyo ukicombine past ukacombine na present utapata kitu kinachoitwa future. Kwa hiyo future inatengenezwa na past na present. Ndio maana tunasema kwamba hapa hii ilikuwa ni past ya hii market, lakini past na present ya hapa, manake hiki kitu na hiki kitu ndicho kilichotengeneza market kwamba isite hapa ili ije kutengeneza current market ambayo inapanda huku. Kwa hiyo kitu ambacho kilisababisha hapa kwamba past ilikuwa ni hii, present ni hii, alafu future inayokuja, manake market ungeikuta hapa, una predict future kwa kitu ambacho umekiona huku kwa wakati uliopita, wakati uliopo hapa pana nini, ndipo unapo predict kwamba market itaenda huku. Kwa hiyo kumbe past, present inakupa future. Nadhani naeleweka vizuri hapo. Sasa nataka niwaonyeshe hapa vitu ambavyo nilifundisha. Kwa mfano hapa nikiangalia tu nakuta kwamba kuna reversal candlestick zimefomika, zipo nje ya BB ya lower BB, alafu nakuja kuangalia kwamba kuna EMA ambayo hii ni badala ya kuweka EMA ya ngapi? Ya 5 imeweka ya 15 huko. Ndio maana unaona kwamba ingekuwa huku nje. Ni kosa ambalo nimelifanya huku, unaweza kaedit tu hapo. Cha msingi umenielewa namna nilivyokuwa naziseti. Kwa hapa nakuwa nimepata kitu kinachoitwa extreme. Sasa nakuja kupata kitu ambacho kinaitwa extreme, market inaenda pia inarudi chini. Sasa ikirudi chini ikafanya pullback au retest yoyote, pia nakuja napata reversal candlestick ambazo reversal candlestick zipo ndani ya lower BB, lakini zimefomika zikiwa ndani ya lower BB. Manake hii market inakuwa imenipa kitu ambacho kinaitwa MHV. Sasa MHV nikishaipata hicho kitu inakuwa imeconfirm moja kwa moja kwamba hii market inaenda kubuy. Sasa inatakiwa ufanye nini hapa? Manake market inatakiwa uingie kwenye MHV au uingie baada ya kuretest mid BB au baada ya kuretest EMA ya 50, ndipo uingie katika hiyo market. Ukitaka kuangalia hii market unaona kabisa kwamba market ilitoka hapa baada ya kutengeneza MHV, ilipoenda ikaenda kwenye mid BB, kwenye mid BB ikarudi chini, alafu hapo hapo kwenye mid BB kulikuwa na EMA ya 50. Ndio maana tunasema ukitaka kuangalia kwamba EMA ya 50 na mid BB huwa sometimes zinafanya kazi ambayo inafanana, kwamba market ikifika kwenye mid BB au ikafika kwenye EMA ya 50 ambayo ni Mauro EMA, lazima itaretest. Sasa katika kuretest au ikafanya pullback, manake inakuruhusu kufanya entry. Tunaweza kusema re-entry ambayo inakuwa ni second entry, maana unakuwa umefanya entry ya kwanza kwenye MHV, entry ya pili unaenda kuifanya kwenye mid BB baada ya retest. Tunasema ogopa sana kuingia kwenye exact mid BB au exact katika EMA ya 50 wakati bado hiyo market haija retest au haijafanya pullback. Kwa hiyo ikifika hapo ni lazima itafanya pullback. Sasa ukishafanya hivyo hicho kitu, sasa ikishafanya pullback, kwa mfano kama hapa ilifika kwenye mid BB ikafikia na EMA ya 50 hapo hapo at the same, vyote vilikuwa sehemu moja, ikafanya pullback. Sasa inapofanya pullback tunakuja tunapata kitu ambacho kinaitwa candlestick direction. Sasa kitu kinachoitwa candlestick direction, tuna candlestick za aina mbili. Kuna strong candlestick direction na kuna candlestick direction za kawaida. Candlestick direction za kawaida ni zile candlestick ambazo zinakuwa formed after the formation of extreme Or after the formation of MHV. Yani candlestick zinazokuwa zimetengenezwa baada ya kutengenezwa kwa extreme au baada ya kutengenezwa kwa MHV tunaziita ni candlestick direction. Alafu candlestick ambazo zinatengenezwa baada ya kufomika kwa strong candlestick direction ambazo zinavunja EMA ya 50 na zinavunja mid BB tunaziita ni strong candlestick direction. Ambapo hapo manake ukitaka kuiangalia hii EMA ilikuja ikavunja EMA ya 50 ikavunja na mid BB. Manake hii ilikuwa ni strong candlestick direction, ndio maana unaiona kwamba unaiona urefu wake na candlestick zilizopo hapa ni tofauti, kwamba nyingine zilikuwa fupi fupi, lakini yenyewe ilipotoka kwenye hii nani, ilipotoka kwenye zile EMA ndogo ndogo, zile EMA ya 10 na ya 5, unaona ilipofika kwenye moving average ya 50 ilitoboa moja kwa moja na kufika kwenye top BB. Kwa hiyo EMA tunaita hiyo candlestick tunaita ni strong candlestick direction. Baada ya hapo unakuja baada ya kuwa na vigezo vyote hivi vya market kwamba soko limeshatengeneza hivi vitu vyote. Kwa mimi hiyo market nikishaingia na kuwa naangalia kwamba market kwa sasa ipo kwenye top BB. Na kama imeshafika kwenye top BB, je, inakuwa itatengeneza reversal yoyote? Kama reversal maana yake nitakia nione extreme ya upande wa pili, alafu nikishaona extreme nione na MHV ya upande wa pili. Nikishaiona najua kabisa market hiyo ina probability ya kufanya nini, ya kugeuka. Precaution. Precaution ni kwamba inatakiwa unapotumia Bollinger Band and Moving Average usipende sana kutumia katika time frame ndogo. Tumia 4 hour, day 1 na 1 hour angalau, huwa vinakuwa na matokeo mazuri zaidi, kwa sababu time frame ndogo zinakuwa zina kelele nyingi. Utaona reversal nyingi sana, kwa sababu retest ya 4 hour unaweza ukashangaa ni level kabisa iliyokamilika kwenye time frame ndogo, kwamba market tunaiona kabisa imefanya reversal, kumbe ni retest ya high time frame. Kwa hiyo kama unatumia Bollinger Bands inatakiwa utumie nini? Higher time frame. Nadhani hapo ninakuwa nimeeleweka. Hiyo ni candlestick direction na nini na strong candlestick direction na namna ya kutumia EMA. Sasa kuna kitu ambacho tunatakiwa tukijue hapa. Kwa mfano, mtu akija hapa anaona kabisa extreme iliyokamilika, kwa sababu naona EMA ya 5 ipo nje, alafu na reversal candlestick zipo nje. Alafu hii market ilipofika hapa ikatengeneza kitu fulani ambacho hiki sasa tunasema kwenye market, kwa sababu hiyo ni strength, ni pattern ambayo haijakamilika. Kwenye market tungeiita pullback, lakini wale wenzetu wa MMM wataita nini? Stop hunt. Lakini pia huku kwenye BBMA tutaita kwamba ni CCM, candlestick momentum. Sasa hapa manake unakuja kukuta kwamba market ilipofika kwenye EMA ya 50 haikutoboa kuja huku, alafu ikarudi. Sasa iliporudi huku, iliporudi hapa manake ilikuwa kufanya re-entry ya kufanya nini? Ya kubuy. Sasa ilipofika hapa ikaja ikatengeneza kitu ambacho tunaita ni nini? MHV hapa ndani hapa. Sasa ukiona hapa manake sasa ukiona hiki kitu tunasema hii market ina confirm kwamba tuanze kusell. Sasa tunaanza kusell, inafika hapa kwenye inafika kwenye mid BB alafu inafika kwenye EMA ya 50, inakuja kutupa kitu ambacho tunaona reversal candlestick ambazo zinasema inatakia tu buy. Manake nini? Manake hii market inatupa kitu ambacho kwenye MMM tunakiita ni reset. Sasa market ikikupa reset, manake inakuwa kwamba setup iliyotengenezwa huku juu inakuwa imeshakufa. Tunaanza kutumia currently pattern. Kitu ambacho natakiwa ukijue kwenye market, watu wengi huwa wanashindwa kuelewa kwamba market inapokuwa inatembea tunadili na current price zile ambazo ni price ambazo zimepita, ambazo zipo exhausted, kwamba currency labda kwa mfano market ilikuwa inatembea labda kutoka huku. Sasa kama ilikuwa inatembea kutoka huku, maana yake ndiko kuna predict kwamba market yako inaenda sehemu gani kulingana na kitu ambacho kimetengenezwa hapa. Sasa utajuaje sasa kwamba hii market inaenda upande gani?
Inatakiwa pale market ilipo uangalie ni kitu gani kimetengenezwa. Sasa kama kitu gani kimetengenezwa, ukitaka kuangalia hapa, manake market imeshatengenezwa kitu ambacho kinaitwa nini? Reset. Sasa reset ni nini? Unakuja kuiona kabisa market, ungetengeneza kitu ambacho kinaitwa price action hapa, ungeona kabisa imekutengenezea kitu ambacho kinaitwa W. Sasa kama kimekutengenezea kitu ambacho kinaitwa W, sasa unakuja kukuta kwamba market manake inakwambia zone ya hapa it is not longer existing, manake inaenda kubomolewa. Kwa sababu nini? Market ilikuwa imeshakutengenezea ishara kama inatengeneza M, lakini ilipofika kwenye mid BB inakupa reversal candlestick kwamba now it is a time not no longer to sell but it is a time to buy. Manake market inaanza kufanya nini? Kupanda kwenye kwenda kwenye kubuy. Kwa hapa kinachotakiwa sasa, kama ulikuwa umesell hapa na umeona kitu cha namna hii na kimefomika kwenye mid BB na kwenye EMA ya 50, manako hiyo inakwambia ni very strong reversal. Inatakiwa utoke kwenye kusell, unaweza ukafanya entry mpya ya kubuy baada ya kuona hiki kitu kilichotengenezwa hapa. Ndio maana unaiona hii market ina flow kuja huku. Kwa hiyo ili tuje tusell hii market, inatakiwa tutengenezwe extreme mpya na MHV mpya, ndipo tutakapoisell hii market. Sasa kitu ambacho kinakuwa kimebaki kwenye BBMA, inatakiwa tusome kitu ambacho kinaitwa entry code. Ni kitu cha msingi sana. Niingilie wapi, nitokee wapi, nimeona nini na nini kimefanyika. Lakini kwa leo naomba tungeishia hapo, kwa sababu hicho ni kitu cha msingi ambacho natakiwa ukizingatie. Ukizingatia vitu vidogo vidogo hivi kwenye BBMA, BBMA inaonyesha vitu kwa uharaka sana kuliko method zote, kwa sababu price action itaruhusu uchore zone. Sasa kuchora manake hii inakuja kukurahisishia, kama nilivyokuambia kwamba top BB yenyewe inakuonyesha kwamba hii ni resistance, mid BB inakuonyesha kwamba hii ni control price, alafu na lower BB inakuonyesha kwamba hii ni support ya hiyo market. Kwa wewe cha kuzingatia hapo, unakuwa unaangalia tu ni nini kimetengenezwa kabla haujachora. Unaweza ukawa na app mbili za MT5 au MT4, moja ukaipa ukaitengenezea ukaisetia mle ndani ukaipa na Bollinger Bands and Moving Average, lakini nyingine kwenye MT4 yako au MT4 ya kawaida ukaiacha usiipe moving average au Bollinger Bands, ili ukawa unachora mistari yako tu. Kwa kitu ambacho utakuwa umekiona kwenye MT5 yako kwa kutumia Bollinger Bands and Moving Average, ukakiona kimetengenezwa, unaenda kuprove kwa price action kwa kuchora kwenye MT4 yako. Baada ya hapo kisha prove unafanya entry. Don't enter in the market without analysis, au unatumia kitu kimoja tu kudhihirisha ndipo unapoingia. Watu wengi sana wana blow account au wanajikuta hawakui kimtaji, wanabaki pale pale kwa sababu ya mambo kama haya. Anakuwa na knowledge ya 90%, lakini asilimia anayoitumia kwenye kufanya entry anatumia 10% tu ya ile knowledge aliyonayo. Mwisho wa siku atahitaji kutafuta mentor wa kumfundisha, wakati knowledge anayo ila hajitambui kama hiyo knowledge anayo. Lakini ukitaka kuangalia utakuja kama mtu ambaye atakuwa amepitia video zangu za huko nyuma atakuja kuangalia kwa nini EMA ya 200 ilivyo cross hii market, vilivyo cross each other, EMA ya 50 na EMA ya 200, aangalie market ilichokifanya hapa. Tunasema market with strong high repulsive wave, impulsive wave za namna hii. Market ikiwa na wave kubwa, maanake hiyo market inakuwa sio strong inakoelekea. Lakini market ukiona ina wave ndogo ndogo za namna hii, very strong, avoid to go against that market. Kwa mfano market ukiona inatembea katika wave ndogo ndogo za namna hii, alafu wewe ukawa unaenda against, unasell hii market, you will cry, utalia sio muda mrefu, kwa sababu hii market tunasema ni very strong upward trend, na ukienda against manake muda wowote unaweza ukablow account na ukalia. Na kusia subscribe hii channel yetu ya FBI 255. Updates zote tutakuwa tunakuwekea hapa na knowledge free za namna hii hutazikosa kupitia hii channel. Karibu sana na Mungu akubariki. Naishia hapo, asante kwa leo.